Setemaya.
Hallelujah.
Jeleseketemas. Litokosemerete.
Wewe ni Mungu mtuliza bahari,
Retemo. Oh, you are my God. Yosokoterebeshekete. Rikoria masandarabose.
haufanani na kitu,
Oria takayamanda raboseke. Rikotoria mashenderekeseki. Hallelujah. Hallelujah.
haufananishi na kitu kingine.
Hallelujah. Hallelujah.
Wewe ni Mungu,
Orikora basata ya mama.
tuliza bahari.
Kuna jana nilizungumza juu ya meza ya Bwana, kushiriki meza ya Bwana. Na swala la kushiriki meza ya Bwana najua ni swala ambalo lina mapokeo mengi sana ndani yake. Na hapa tuko watu tofauti tofauti, wa madhehebu tofauti tofauti, wa dini mbalimbali. Kuna ambao wanaamini katika kushiriki meza ya Bwana, katika kushiriki kulingana na mapokeo yao au mapokeo ya dhehebu ambalo kiongozi wake amepokea hivyo. Ndio maana akasema wengine wanashiriki meza ya Bwana, wanashiriki mara moja kwa mwezi, au wengine mara moja kwa wiki, ama wengine kila Jumapili wanashiriki. Wengine wanashiriki mkate na damu pamoja, lakini wengine wanashiriki mwili wa Kristo bila damu, labda damu anashiriki kiongozi peke yake. Lakini wengine hawashiriki kabisa, wengine hawashiriki kabisa kwao. Kwa hiyo hayo yote ni mapokeo. Na wengine wana mipaka ya kushiriki, ya kwamba mtu fulani apaswe kushiriki kwa sababu fulani, mtu fulani apaswe kushiriki kwa sababu hii na hii na hii, ama huyu mtu apaswe kushiriki kwa sababu ni mtoto wa amefikisha miaka 12, 13, labda hajafanyiwa kitu fulani kwa kanuni na taratibu za kidhehebu, kwa hiyo haruhusiwi kushiriki meza ya Bwana. Kwa hiyo haya yote yapo, lakini haya yote ni mapokeo ya kanisa, ni mapokeo ya kidhehebu. Lakini nataka nikufundishe sio kimapokeo, na kufundisha kibibilia, kwa sababu sio kila mapokeo yanatokana na Biblia. No, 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 no. Mapokeo mengine hayana misingi ya neno la Kristo, isipokuwa ni ina misingi ya taratibu za kidini ama za kiibada ambazo wanadamu tumejitungia. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Ni mapokeo na taratibu ambazo watu walikuwa wamejitungia za kwao, na wakati mwingine ziko nje kabisa na neno la Kristo. Kwa hiyo kwa mujibu wa neno la Kristo, swala la kushiriki meza ya Bwana, Ibilisi amekuwa akijitwalia utukufu. Na swala la kushiriki meza ya Bwana, Mungu amekuwa akijitwalia utukufu. Kama kuna kitu cha kuogopa sana ni swala la meza ya Bwana, kwa sababu swala la kushiriki meza ya Bwana ni mlango wa ukombozi kwa watu, na swala la kushiriki meza ya Bwana ni mlango wa uharibifu kwenye maisha ya watu. Ni swala ama ni mlango wa uharibifu, ni mlango wa mauti, lakini pia ni mlango ambao wa ukombozi ambao Mungu anatuletea. Lakini kwa nini nasema ni mlango wa Ibilisi wakati unashiriki meza ya Bwana, wakati tunaamini ya kwamba swala la kushiriki meza ya Bwana ni kitu kitakatifu sana? Lakini kwa nini nasema ya kwamba ni mlango wa Ibilisi kwa ajili ya kuleta uharibifu? Huu mlango unatokezea wapi? Hii ni lazima kwanza tukubaliane ya kwamba meza ya Bwana sio kitendo cha kiakili za kibinadamu. Sio kitendo cha kiakili za nani? Za binadamu. Cha kwanza kabisa, meza ya Bwana ni kitendo kitakatifu, na ni kitendo ambacho misingi yake ni imani.
Ni kitendo ambacho msingi wake ni imani. Mwambie jirani yako, meza ya Bwana msingi wake ni imani. Mwambie tena. Sio msingi wake ni imani kwa yule anayetoa, ni imani pia kwa yule anayefanya nini? Anayeshiriki hiyo meza ya Bwana. Kwa nini nasema ya kwamba sio kitendo cha kikawaida cha akili za kibinadamu? Kwa sababu hii. Hii hapa ni mzao wa mzabibu. Sawa eh? Au ni fruto. Lakini kwa sababu tumeiombea kwa imani. Hebu sema kwa imani. Rudia tena. Kwa imani. Hii hapa sio maji yaliyowekwa rangi nyekundu, ama sio maji au sio matunda ya mzabibu, isipokuwa kwa imani ni damu ya Yesu. Amina. Hebu sema kwa imani. Rudia tena. Kwa hiyo kwa imani sio maji ya mzabibu ama sio matunda ya mzabibu. Kwa imani ni damu ya Kristo. Hii hapa ni mkate. Sawa eh? Hivi ni vitu vilivyotengenezwa kwa ngano. Vimetengenezwa kwa ngano. Wengine wanaweza wakatumia hivi vilivyotengenezwa hivi, ama wengine wanatumia mkate wa kawaida, wengine wanatumia chapati, wengine wanatumia biskuti, vyote sawa. Lakini vitu hivi vyote ni swala la kiimani ya kwamba huu Yesu alipochukua mkate alisema huu ni mwili wake. Alisema mwili, kila alaye hivi anakula mwili, anakula nyama yake Yesu. Kwa nini nyama ya Yesu? Eh? Ukichukua mkate pale ukaununua dukani ni nyama ya Yesu. Kwa hiyo kitu gani kinafanya kuwa nyama ya Yesu? Imani. Imani ni nini? Imani ni kuwa na uhakika wa mambo ambayo akili zako hazikubali, hazioni. Hiyo ndio imani. Ya kwamba pale mtumishi ameshika nini? Ameshika kipande cha nyama. Wakati macho yako ya nje yanaona nimeshika mkate, imani inasema ameshika nyama. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Mtu mmoja akaniuliza swali, amenitumia maswali asubuhi asubuhi. Mtumishi, kwa nini tusishiriki nyama? Yaani kwa nini kwenye meza ya Bwana tunashiriki mkate, kwa nini tusishiriki nyama? Tukaenda tukanunua kondoo, tukamchoma, kate vile vipande vya nyama hapa, tukawa tunagaiana nyama pisi moja moja hapa. Kuna mtu kameza mate wakati amefunga. Pole. Kwa nini tusifanye hivyo? Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa nini tusiweke nyama? Muulize jirani yako, unafikiri kwa nini tusiweke nyama? Wangapi tufanye hivyo ya nyama? Tukaagize kesho tulete nyama hapa ya kutosha kabisa, tena tuiroast. Kwa nini sasa tusiweke nyama? Imani. Kwani hatuwezi kubadilisha kwa imani ile nyama ya kondoo tukamweka kondoo Yesu? Haiji. Bwana Yesu atusaidie sana. Okay. Kwa walikuwepo kule nyuma wakati nafundisha mana. Nakumbuka wakati nafundisha mana. Wakati nafundisha mana au ukisoma Biblia, maandiko yanazungumza juu ya mana. Na mana ni nini? Ni aina ya chakula ambacho kilishuka kutoka wapi? Kutoka mbinguni. Ambacho chakula kile ukiangalia ama ukikisoma kilivyokuwa kinaandaliwa, kinaandaliwa kama mandazi fulani, kama mkate hivi ambao ulikuwa unananiliwa, ulikuwa una utamu fulani hivi. Ilikuwa ni mana. Haleluya. Haleluya. Yesu alipokuja, yeye Yesu alikuja kama mana. Tuko pamoja? Ndio maana akasema mimi ni mkate ulioshuka kutoka juu. Kwa hiyo Anyway, siku nyingine nitakufundisha kwa undani zaidi zaidi zaidi. Ngoja niende kwenye pointi za muhimu hapa. Kwa hiyo tunatumia hivyo kwa imani, kwa sababu Yesu naye ni mkate wa nini? Wa uzima. Kwa hiyo tunapotazama, hatutazami kama mkate, hatutazami kama fruto, imani inabadilisha. Kwa hiyo kama utashiriki meza ya Bwana, mtaji namba 2, lazima uwe na imani. Imani ni nini? Imani ni kuwa na uhakika wa mambo unayoyatarajia. Kwa unaposhiriki meza ya Bwana lazima uwe na tarajio. Haleluya. Lazima uwe na nini? Na tarajio. Tarajio la namna gani? Lazima uamini au uwe na tarajio ya kwamba kuna kitu ambacho ninakipata. Kwa hiyo kama hauna tarajio, hauna imani, unaposhiriki meza ya Bwana, maana yake unashiriki pasipo imani. Kwa mujibu wa kitabu cha Warumi 14, anasema na tendo lolote lisilotokana na imani, hilo ni dhambi. Kwa hiyo unaweza ukashiriki meza ya Bwana, badala ya kuondoka umeshiriki, umepata kitu, unaondoka umepata dhambi. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Sasa watu wengi makanisani tunashiriki meza ya Bwana kama mapokeo, kama kawaida. Hakuna kitu chochote ambacho unakitarajia. Kwa hiyo unaenda kupokea mkate kwa sababu ni desturi, ni kawaida. Na usipotoka kupokea, wazee wa kanisa madhehebu mengine unafuata, kwa nini hujaenda kupokea? Una shida gani wewe? Una shida gani wewe? Wanaenda kupokea kwa kikawaida. Unakula, unakunywa, unatoka hapo ya kwamba leo nimeshiriki meza ya Bwana. Nimeshiriki meza ya Bwana. Kitu gani ambacho umekipata? Je, umepata faida au umepata hasara? Je, Mungu amepata mlango wa kuwekeza kitu ndani yako au ibilisi amepata mlango wa kukuharibu? Kristo Yesu atusaidie. Ndio maana maandiko yanazungumza ya kwamba kwa sababu watu wengine, okay, nimezungumza hapo ya kwamba jambo la pili la kushiriki meza ya Bwana lazima uwe na imani. Lakini jambo la kwanza, kwa sababu nimesema la pili sijasema la kwanza, si ndio? Jambo la kwanza ni lazima uwe umemwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Yaani umeokoka. Ndio maana hao watu walikuwa wanaenda kushiriki meza ya Bwana, wengine walikuwa wamelewa. Wakaambiwa vitu haviendi hivyo. Na ndio maana inatoa nafasi ya kila mtu ajioje, anastahili kunywa hiyo damu? Anastahili kula huo mkate? Kuna kitu ambacho anataka akipokee. Anasema kwa sababu hiyo wengine katikati yenu wengi wamekula, wamekunywa, ila wamekula kwa hasara na wala sio kwa faida. Kwa nini? Walipokula mwili wa Kristo wamekulaje kwa hasara? Wamepata magonjwa na wengine wamekufa. Wamepata magonjwa, wamekuwa dhaifu, wengine wamekufa. Unaposhiriki meza ya Bwana kwa jinsi sio sawa, imani yako inavurugika, unakuwa dhaifu. Unaposhiriki meza ya Bwana pasipo imani, inafungua mlango wa mauti. Nyie ni mashahidi, nendeni kaangalieni wale watu wanapokuaga wagonjwa mahospitalini. Wengine wanaendaga kushirikishwa meza ya Bwana, si ndio? Huko hospitalini au manyumbani. Nendeni kawaangalieni walioshirikishwa meza ya Bwana. Kinachofuata ni nini? Wanakufa. Kwa nini? Wakati damu ya Yesu imebeba uzima wa Mungu. Kwa nini wafe wakati mwili wa Kristo umebeba uzima wa mwili wako? Kwa nini wafe?
Na Mungu atusaidie sisi watumishi kwa sababu hatufundishaji. Kwa hiyo imekuwa ni utaratibu tu, ni kanuni tu ya kwamba Jumapili tunashiriki meza ya Bwana, inakuwa ni kawaida tu, kawaida tu. Lakini badala yake maisha yetu ya kiroho yanavurugika, maisha yetu ya kimwili yanavurugika, mauti inaingia na vitu vibaya vinatokeza. Lakini kwa nini? Kwa sababu tumeshiriki meza ya Bwana kwa hasara. Tumeshiriki meza ya Bwana kwa hasara. Lakini maandiko yanasema kila mtu mwenye uwezo wa kupambanua, wengine watatoka kwenye mauti, wengine watatoka kwenye magonjwa. Anaposema watatoka kwenye magonjwa maana yake nini? Watakuwa wanatarajio ya kwamba ninapoenda kula mwili wa Kristo, njia zangu zinafunguka, magonjwa yanaondoka, laana zinakoma, hichi na hichi kinaharibika, ibilisi ananiachia, mapepo hawana tena uhalali wa kumiliki nafsi yangu, hawana uhalali wa kumiliki moyo wangu, hawana uhalali wa kumiliki na mwili wangu. Wanakuwa na taraja na tarajio. Kwa hiyo ukifanya kwa imani, Jumatatu tunakutana hapa watu wengine kabisa. Watu wengine kabisa. Watu ambao watakuwa na ufahamu wa tofauti. Kwa sababu jana nilikuonyesha ya kwamba wale watu walikuwa wanaenda kwenye kile kijiji cha Emau, walipokula ule mwili wa Kristo, upumbavu ukaondoka, fahamu zao zikafunguliwa, akili zao wakamtambua huyu ni Yesu. Walitembea naye muda mrefu, lakini hawakujua nguvu walizonazo, hawakumjua ni nani. Lakini waliposhiriki meza ya Bwana pale, Yesu alipowapa mwili wake, wakafunguliwa. Nataka kesho Mungu, inawezekana umetembea na Mungu miaka mingi sana, miaka mingi, lakini hujaona raha yake, hujaona furaha yake, hujaona ile ladha ya kuwa na Mungu kwenye maisha yako, hujaona matendo yake kwenye maisha yako. Nataka sasa kesho baada ya kushiriki meza ya Bwana umuone Mungu. Haleluya. Sasa kuna nguvu ambayo itashuka ambayo si ya kawaida wakati watu wanashiriki meza ya Bwana. Kuna watu wakati wanashiriki meza ya Bwana utashangaa kwa namna ambavyo hujawahi ona. Sasa watu wakishika mkate, wengine wakishika mwili wa Kristo, nguvu za Mungu zitaanza kupita kuitafuta mauti imekaa wapi. Haleluya. Itameza mauti, kwa sababu maandiko yako wazi kabisa ya kwamba kazi mojawapo inayotokezea unaposhiriki meza ya Bwana, unaitangaza mauti ya Bwana, sio yule aliyekufa, yule aliyekufa lakini na utukufu ambao unakuja. Kwa hiyo inatangaza juu ya jana na kesho yako, inatangaza juu ya past na future yako, inatangaza juu ya jana kilichofanyika, lakini na utukufu unaokuja mbele yako. Haleluya. Kwa kuna ukurasa mpya wa maisha utafunuliwa. Kuna ukurasa mpya wa kiuchumi utafunuliwa. Kuna ukurasa mpya wa kiroho utafunuliwa. Macho yako ya kiroho yatafunguka. Masikio yako yataanza kumsikia Bwana na kuisikia sauti ya Bwana. Lakini magonjwa kwenye mwili wako yataondoka. Oh, shiriki kwa imani katika jina la Yesu. Shiriki kwa imani. Shiriki kwa imani. Haleluya. Shiriki kwa nini? Kwa imani. Mwambie jirani yako shiriki kwa imani. Nataka ukashiriki kwa faida wala sio kwa hasara. Lakini weka tarajio. Amina. Weka nini? Weka nini? Kile ambacho unakitarajia katika kushiriki meza ya Bwana. Unataka nini? Nataka hatua mpya kwenye eneo fulani. Nataka nini? Nataka kitu hichi na hichi. Nataka nini? Nataka kitu hichi na hichi. Nataka nini? Nataka hichi na hichi. Unakuwa na tarajio wakati wa kushiriki meza ya Bwana. Naomba kama kuna mtu ana swali la haraka, niliwakopa dakika 5, nitawarudishia lakini kesho Jumapili. Haleluya. Kuna mtu ana swali? Niondoke hapo. Tuna kesho tu, na kesho tu ni fupi. Ndio, naona mkono mmoja. Ndio, uliza. Watoto wanapaswa kushiriki meza ya Bwana? Moja, nimesema ni kitendo cha imani. Haleluya. Ni kitendo cha nini? Cha imani. Maandiko yanasema ya kwamba kwenye waraka wa Yohana, watoto nao wameshiriki damu na mwili. Haleluya. Ni Waebrania kama sitakosea, Waebrania 2 nafikiri. Hebu nisome hapa, nisome hapa, nisome hapa, nisome. Waebrania 2:14 anasema hivi: basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu Na mwili. Yeye naye vivyo hivyo alishiriki hayo hayo, ili kwa njia ya mauti yake amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yani Ibilisi. Kwa hiyo watoto nao walishiriki, isipokuwa watoto ambao wana ufahamu ya kwamba hichi tunachokula hatuli biskuti, tunakula mwili wa Kristo. Haleluya. Katika wakati tumeshiriki meza ya Bwana hapo nyuma, nilimuona mtoto mmoja mpaka sasa na picha yake. Ameshika, ni sio mkubwa, ni mdogo, lakini ameshika damu huku na ameshika na mwili wa Kristo hivi. Una feel kabisa ndani, unasikia ndani ya kwamba huyu mtoto anapokea kitu. Haleluya. Haleluya. Tatizo tu ya kwamba labda mtoto wako hujawahi mleta mpaka sasa. Kwa hiyo hata mafundisho hayawezi sikia. Kwa hiyo inaweza asiweze kukusudia kupata kitu. Lakini kama unaona ufahamu wake ana uwezo wa kusikia na kuelewa, ashiriki meza ya Bwana kwa furaha kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ili amharibu yule mwenye nguvu za nini? Za mauti, ambaye ni nani? Ibilisi. Kwa hiyo watashiriki, lakini wale ambao usije mtoto mchanga bado ananyonya ukamshirikisha meza ya Bwana hata haelewi. Haleluya. Kuna mtu ana swali jingine? Ndio. Maandiko yanasemaje juu ya fungu la 10? Leteni zaka kamili kwenye ghala, mnijaribu kwa hivyo. Kuna sadaka ambazo zina mipaka, lakini pia ni vizuri zaidi kuongozwa na Roho wa Kristo. Amina. Ni vizuri kuongozwa na nini? Na Roho wa Kristo. Kupeleka zaka kamili ghalani maana yake mahali ambapo unakula chakula. Amina. Lakini pia ni muhimu kuongozwa na nini? Na Roho Mtakatifu. Kwa sababu kama kuna siku moja haijaandikwa mahali popote kwenye Biblia. Haijaandikwa mahali popote kwenye Biblia. Sawa eh? Nilikuwa nimepita mahali fulani, Mungu akaniambia achilia hela hapo. Hela na achilia hapo, hamna hata mtu. Hamna mtu kabisa. Kwa hiyo Mungu alikuwa amemkusudia huyo mtu aikute hapo. Kutana nayo aliyekutana nayo. Kwa hiyo tunaishi kwa kuongozwa na nani? Na Roho Mtakatifu. Haleluya. Lakini pia nizungumze hili. Kuna madhara ya kukaa na fungu la 10. Kwa sababu fungu la 10 limewekwa kwenye majira. Fungu la 10 limewekwa kwenye nini? Kwenye majira. Kwa hiyo Mungu akusaidie, labda ili sijui, labda tutakuja nafasi ya kujifunza hilo, si ndio? Tutakuja kupata nafasi ya kujifunza hilo. Kuna mtu ana swali jingine kwa ajili ya meza ya Bwana? Kwa ajili ya meza ya Bwana. Okay, basi kama kuna maswali mengine nitayajibu ile siku ya kesho. Amen. Wangapi wako tayari kwa ajili ya kushiriki meza ya Bwana kesho? Kabisa kabisa kabisa. Hebu simama kwa miguu yako katika jina la Yesu.